Kwenye utambulisho huo wa mwana wa Mungu ndio unapata access ya kupenya, access ya kutafuta vitu vyako. Nimeeleweka watumishi wa Bwana? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtikize jirani yako, mwambie utambulisho wako ni upi? Haleluya. Haleluya. Usiingie kwenye maombi ya vita hivi hivi rafiki yangu. Utagaragazwa sasa hivi. Lazima uwe unajijua wewe ni nani kwanza. Haleluya. Yaani vita ni vita ya kifalme hiyo. Unapopigana na falme lazima uvae sura ya kifalme. Na sura hatuipati popote mpaka ndani ya Kristo Yesu. Maana yake yeye ndiye mfalme wa wafalme. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Vita yoyote unayokutana nayo. Nilikuwa ninamuona mwanamke mmoja hapa amekuja ofisini. Anaelezea mambo mengi vita anayokutana nayo, na kweli ana vita kali. Nikamwambia yani hapo unagaragazwa tu kwa sababu ya identity yako. Kwa sababu tu ya utambulisho wako, wewe ni nani kwenye ulimwengu wa roho. Nilipomuuliza kabisa kweli sio kitu. Hajawahi kuokoka, hajawahi kufanya nini. Nikamwambia rafiki yangu, sharti uvae kwanza sura ya kifalme. Hapo ndipo vita ianze kupigana vizuri. Haleluya. Ili mambo yakae vizuri. Bwana Yesu asifiwe tena. Haleluya, kanisa la Bwana. Jambo la pili nimesema ni nini? Unaongea ukiwa wapi? Jambo la kwanza ni nani anaongea. Ile jambo la pili, unaongea ukiwa wapi? Naposema hapa unaongea ukiwa wapi, hapa ninamaanisha position. Position maana yake kwenye nafasi gani? Hapa naongelea kiti. Kwenye kiti kipi? Kwa mfano, nitolee mfano. Mtumishi wa Bwana, nitolee mfano. Sio? Mimi hapa niseme hivi. Kesho kuanzia saa 2 Tanzania nzima mafuta yawe yameshuka bei. Sawa? Sawa Tanzania mmenisikia? Sawa. Hapa kuna kitu kitafanyika. Niulize, lakini si nimesema kuna kitu kitafanyika hapa? Nini kimesababisha mambo yasifanyike? Yes. Kwenye nafasi gani nimeongelea? Hapa ninaongelea kwenye kiti. Si ninaeleweka watumishi wa Bwana? Hapa naongelea nafasi unayoongelea. Ndio umeshajijua identity yako. Ndio unafahamu utambulisho wako. Lakini je, unaongea ukiwa wapi kaka? Hayo maagizo unayaongea ukiwa wapi? Hapa naongelea, naposema position mnaelewa? Nafasi yako ni ipi? Hivi viumbe vya rohoni pia huwa vina challenge, pia huwa vina kutesti kujua hayo maneno. Baba, katika jina la Yesu, mfalme wa falme, mimi mwakani Bwana nisaidie niweze kwenda chuo kikuu. Wanauliza, ndio inawezekana identity yake anaijua, utambulisho wake anaujua, ila hayo maneno ameyasemea yuko kwenye kiti kipi? Yuko wapi? Kwa nini? Kwa nini wapi? Sababu mamlaka zozote, hakuna mamlaka inaanziaga chini kwenda juu. Mamlaka amri huwa inashuka kutoka juu kwenda chini. Ninaeleweka? Kwa mfano, si mimi nimesema mafuta yashuke, mambo ya kuitika. Lakini kwa mfano waziri wa nishati na madini akatangaza yeye mwenyewe, tangazo lile lile, akatangaza kesho kufikia saa 4 mafuta yawe yameshuka. Utasikia mitandaoni kila mahali pote wanasema, mpaka na vituo vya mafuta wale wanaoandikaga tayari na wao wanashusha. Yani kila kitu, mambo yote yanakaa sawa, yanaporomoka mpaka chini, mpaka kila mtu anajua na nauli zinapunguzwa, kila kitu wanajua kabisa ni amri imetoka. Ni neno lile lile, lakini kwenye nafasi za viti tofauti. Nani ananielewa mpaka hapo? Yes. Umenielewa? Sasa rafiki yangu, naomba nikwambie, uwezo kumwamurisha mfalme, uwezo kuamurisha mamlaka, uwezo kuamurisha wakuu wa giza, uwezo kuamurisha majeshi ya pepo wabaya ukiwa sharti uwe ninaeleweka? Kwa sababu hakuna mamlaka inayoweza kuagiza ikiwa chini. Na ndio maana unaona ninaweza kuagiza mafuta ya shuke ikagoma, kwa sababu siko kwenye nafasi ya kiti hicho. Lakini mtu kutoka kule ana uwezo wa kuagiza. Ninachokiongelea hapa ni kwamba kadiri unavyoenda juu ndivyo unavyozidi kuwa mkubwa. Si nielezeje? Biblia inasema atokaye juu yu juu ya yote. Kwa hiyo kwa maana nyingine ni kwamba kadiri unavyoenda juu ndivyo mamlaka inavyoongezeka, ndivyo unavyokuwa mkubwa. Nitolee mfano hivi. Nimejaribu kusafiri na usafiri wa anga kwa viwango tofauti. Kwa mfano, kuna ndege zinazoitwa ndege za roko. Hizi zenyewe zina umbo fulani, yani ni ndogo, na wakati mwingine na kadiri zinavyokuwa ndogo ndivyo na anga lake zinapita kwenye anga ya kawaida, kwa sababu anga inayo sustain hizo ndege kukaa ni anga tu ya hapa, na ndio maana wakati mwingine tunaziona na nini, ni ndege tu ndogo. Kadiri ndege inavyozidi kuwa kubwa ndivyo inavyozidi kupaa kwenda anga nyingine. Kwa mfano, kuna ndege ambazo zinatoka sio huko, sio za mikoani humu, labda kutoka moja kwenda nyingine, kutoka bara moja kwenda bara nyingine. Kadiri inavyokuwa kubwa ndivyo na anga yake inapaswa itoke kwenye anga ya kawaida iende kwenye anga juu zaidi. Na ndio maana unazionaga zile zinazotoaga kamoshi kale, zinaonekana ndogo, lakini ile sio ndogo, yale yanaitwa maboeing. Yaani ukiingia mle mpaka amuonani kabisa, inabeba matani na matani, inabeba watu zaidi ya sijui elfu ngapi. Ni ndege zingine zinabebaga mpaka ndege zingine, lakini anga yake inakuwa sio anga ya kawaida. Kwa nini? Lazima ipite kwenye anga ya juu zaidi, kwa sababu yeye ni mkubwa. Haleluya! Si ninaeleweka? Kwa hiyo kadiri unavyokuwa mkubwa ndivyo lazima utoke juu zaidi, ndivyo lazima uende juu zaidi. Na ndio maana tai ni ndege ambaye ndiyo mtawala wa anga. Huwa hapaipai na vindege vya kawaida. Yaani ndege akitaka kumsogelea yeye huwa anapanda. Na ndio maana anaendaga anga za juu sana. Na kadiri anavyoenda juu sana ndivyo anavyoona sana. Ndio maana anaitwa ni mtawala wa anga huyo tai. Ana uwezo wa kuona sindano akiwa anga za mbali sana chini. Ana uwezo wa kufuatilia samaki iliyoko kwenye ziwa kutoka anga za juu na akampata na akamnyakua na akaenda naye. Kwa nini? Ni mtawala wa anga. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninachokielezea hapa ni nini? Ni kwamba mamlaka huwa inatoka juu. Ndivyo Mungu alivyoumba. Yaani ya kwamba mamlaka sharti iwe juu. Kwa hiyo kadiri unavyokuwa juu ndivyo unavyopata nguvu, unavyopata mamlaka. Sasa usisahau, ninaongelea kwa habari ya unaongea ukiwa wapi? Sio, unanielewa? Shetani akaijua hii kanuni ya kwamba anayetoka juu yu juu ya yote. Kiti chake akakihamisha kutoka kuzimu Akaanza kuitwa mkuu wa anga. Anatawala wapi? Anga. Sisi naeleweka mpaka hapo? Maana yake ni nini? Kwa nini atawale anga? Kwa nini kiti chake kiko angani? Biblia inamuita kwenye kitabu cha Waefeso 2:2, anasema yeye ni mfalme wa uweza wa anga. Kwa nini awe angani? Maana yake ni nini? Ukiwa angani una uwezo wa kutawala wanadamu. Una uwezo wa kumcontrol Tabitha afanye hivi, kwa sababu una mamlaka kutoka juu. Una uwezo wa kumcontrol rafiki yangu, mawazo yake yote ya Zakayo yote yakawa yanakontroliwa. Kwa nini? Kwa sababu ya mamlaka iko juu. Unaona ilivyo kazi, watumishi wa Bwana. Kwa hiyo kwa maana nyingine, wewe unaomba, fahamu zako zote ziko chini hapa. Unasema Baba, katika jina la Yesu, linacheka lenyewe. Linasema ajui huyo. Mimi hapa niko angani mwana wane. Na atokaye juu yu juu ya yote kabisa. Mpaka kuna mahali Yesu anasema mamlaka zote zinatoka juu kwa Baba wa mianga. Yaani hakuna mamlaka inayoanzaga kule. Kwa maana nyingine ni nini? Ni kwamba unapoomba unapaswa ufanye nini? Kwa sababu tayari ameshahamisha mamlaka yake, iko angani. Anaitwa mfalme wa anga. Na ndio maana Bwana Yesu akafanya namna ya ajabu sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema Yesu mwenyewe alipomaliza kuokoa hakukaa hapa. Maandiko yanasema kwenye Efeso, anasema akapaa juu kupita mbingu zote. Pigie makofi mpaka hapo. Kwa nini apae juu kupita mbingu zote? Kuna maana yake. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Waefeso, anasema akapaa juu, anasema akapaa juu kuliko falme, kuliko mamlaka. Unaona, unasikia hiyo kuliko, kuliko, kuliko. Maana yake anasema akaketishwa juu sana kuliko falme. Kwa nini aketishwe? Maana yake awe na mamlaka juu ya kila falme inayotawala, juu ya kila shetani, juu ya mapepo, juu ya nguvu za giza, juu ya usultani, awe juu ya kila kitu. Na kutoka huko awe mtawala, awe kingi, aweze kucontrol, aweze kumiliki, aweze kutawala, aweze kuwaongoza wanadamu. Haleluya, haleluya. Maandiko yanasema hivyo ya kwamba yeye ikabidi aende juu zaidi. Ikabidi aende juu zaidi. Si ni mfalme wa anga? Maandiko yanasema yeye akapita mbingu zote. Haleluya, haleluya, haleluya. Akapita juu kupita mbingu zote. Maandiko yanasema na sisi hakutuacha. Maandiko yanasema tulikufa pamoja naye na tukafufuka pamoja naye, lakini hatukuachwa, na sisi tukaketishwa pamoja naye. Maana yake na sisi hatuko duniani tena, na sisi tuko juu kuliko falme, kuliko mamlaka, kuliko nguvu zote, kuliko kila sultani. Maana yake nini?